E bana, kwa mchafu harakati zinaendelea kama hivi kinyamwezi kabisa. Wacha mimi niwafuate wanangu. Yeah, yeah. Ah. Hii hapa inaitwa Buzz Vibes. Tumekuja kuuza tiketi, si ndio eh? Hii hapa ni show ya mtoto wa nyumbani kabisa anaitwa Doz Nene. Yeah, tumemwandalia show inaitwa Buzz Vibes. Itafanyika siku ya tarehe 1 mwezi Septemba, itakuwa ni Jumapili, weekend fulani hivi. Tuna vibe kisela, tuna vibe kinyamwezi, tunakula michano, live music na masurprise mengine. Hapa tupo kwa Mchafu Kuoga, si ndio? Kwa ujumla huu mtaa unaitwa Igogo, lakini ukienda tena kuna vipatipati, si kwa nani kwa nani, hapa panaitwa kwa Mchafu Kuoga. Kwa nini panaitwa kwa Mchafu Kuoga? Nani anatusaidia? Kuna zawadi yake. Oh yeah. E bana, nani kataka, nani kataka? Ni aje? Kinyamwezi? Unaitwa nani mwanangu? Hebu nikusikie.
Ah, kwa majina naitwa Shebi hapa.
Unaitwa nani?
Shebi.
Shebi.
Yeah.
Shebi ni bodaboda.
Yeah.
Okay, Shebi boda, hebu tuambie kwa nini hapa panaitwa kwa Mchafu Kuoga?
Ah, hapa panaitwa Mchafu.
Weka maiki kama nilivyoweka mimi.
Hapa anaitwa Mchafu Kuoga kwa sababu huu uwanja kabla wa machinga wajaingia hapa. Ilikuwa ni dampo la Mwanza, la Mwanza nzima.
Okay.
But yani mchafu wote, gereji nini, kabla halijapelekwa Buhongwa, ndio ilikuwa dampo la Mwanza nzima.
Yeah.
Ndo baada ya hapo kuhamishia Buhongwa, ndo then jina la Mchafu Kuoga likapatikana.
Kwa sababu ya kuwekwa dampo hapa, tukapapata kwa Mchafu Kuoga.
Yeah. Yeah.
E bana, mimi sijui kabisa kwa sababu mimi hapa ndo nimefika, yani hii sijui mara ngapi zinahesabika. Nani anaweza katusaidia kwamba dogo amepatia au amekosea, kuna maana nyingine? Mzee wangu hapa naona anataka tuambie. Hebu tuambie. Unajua kikao bila wazee. Wewe ni mgeni. Bi mkubwa. Mama, shikamoo. Shikamoo mamangu. Tusalimie mama yetu. Shikamoo mama.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Tumekuja vijana wako kwa Mchafu Kuoga, kuja kuwatembelea, kuja kuwathibitishia kwamba mna kipaji kikubwa hapa. Sio tu kipaji, kuna vipaji, lakini katika hivyo vipaji vilivyopo Igogo ni pamoja na Doz Nene, si ndio? Unamfahamu Doz Nene?
Siwezi kujua kwa sababu mimi ni mzee.
Okay. Sasa ndo nakujuza sasa. Kuna show tumeiandaa inaitwa Buzz Vibes. Hii show itafanyika tarehe 1 Septemba 2024. Maeneo ni Nyegezi. Kama wewe hautakuja aje basi hata ndugu yangu kaka yetu akija utamwambia, si ndio? Tunaiuza tiketi kwa shilingi 5,000 kwa ajili ya kuwasapoti vijana wetu wa nyumbani, wasanii Doz Nene pamoja na Ton Swags. Leo tupo nyumbani kwa kina Doz Nene. Unajisikiaje sisi kuwepo hapa?
Najisikia vizuri kwa sababu vijana mmewatembelea vijana wenzenu.
Ndio.
Naona wana furaha kabisa na wanaona kwamba wamewezeshwa kwa ajili ya kusongesha soko hili la Mchafu Kuoga.
Sawa sawa.
Na kijana aliyesema kwamba ilikuwa ni dampo amepatia, yuko sahihi kabisa.
Amepatia. E bana, mwanetu kumbe amepata bana. Eh. Wa, uliniambia unaitwa nani?
Shabani.
Masu.
Shabani.
Unaitwa Shebi.
Yeah.
Hebu Shebi kwanza tupate picha ya pamoja. Tunakaaje? Ki hip hop, ki hip hop. Toa element hiyo. Tukae ki hip hop mwanangu. Njoko hapa hivi. Ki hip hop tunakaaje? Njoko hapa mwanangu. Umepatia mwanangu. Wewe umezaliwa mwaka gani?
99.
Mchafu Kuoga ilianza kuitwa lini? Hapa palianza kuitwa Mchafu Kuoga lini?
Ah, hilo jina nimelikuta.
Umelikuta?
Yeah.
E mwanangu, kama kwenye historia basi unajua sana kusoma history, si ndio?
Yeah.
Oh yeah. Hebu tupige picha kwanza kwa mwanetu pale. Yeah, yeah. E bana, mwanetu amepatia. Kabla tujaondoka mwanangu tu Nyegezi Kona pale bungeni. Haina kiingilio na tunafanya kila Jumapili kuanzia saa 9 alasiri mpaka mida ya baadaye baadaye kabisa. Mwanetu Doz Nene huwa tunakuwa naye pale, Mwigamba, Masinzi na watoto wengine wa Igogo kina Dash. Ni wanetu ambao waga tupo nao pale.